Bwana, mambo vipi? Karibu sana, mimi naitwa DCB Mr Informer, ni kusi subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo jitokeza upande wako wa kulia baada ya kusubscribe. And of course, moja kati ya story kubwa kutoka Rwanda hapa tu jirani ni kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kutoka na mrembo ambaye ni mwigizaji mkubwa sana huko Rwanda ambaye anaitwa Noela, kwamba wana date, yani wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa ni mara nyingi sana tumeshuhudia picha za bidada Noela zikitrendi sana mitandaoni kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini kwake yeye hajawahi kufunguka kuhusiana na hiyo issue. Lakini finally kupitia akaunti yake ya Instagram Noela aliweza kujibu kuhusiana na issue nzima ya kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo single baada tu ya kama miezi miwili iliyopita, kama sijakosea, kuachana na Tanasha Donna ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja, nikimzungumzia Naseeb Junior, umeona. Lakini mpaka hivi sasa kibongobongo, kitu ambacho kinafahamika ni kwamba Diamond Platnumz yupo single, lakini ukiingia katika peji kubwa tu za ombea ombea huko Rwanda unakutana na hii story kubwa sana ambayo pia nao wanamzungumzia mrembo Noela kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Kama utakuwa na mfuatiliaji mzuri sana huko Instagram, kuna kipindi fulani zilitrendi sana hizi picha ambazo zinaonyesha kama mwalimu anamchapa mwanafunzi fulani. Sasa yule bidada bwana ndo huyu hapa ambaye tunamzungumzia, anaitwa Noela. Ukiingia katika akaunti yake ya Instagram anatumia jina la Gentino77 Noela. Ni mrembo hatari sana, yani ni noma noma sana, shepu kama yote na vitu vingine kama hivyo. Sasa moja kati ya stori kubwa pia kutoka Rwanda, inasemekana kwamba Noela anafunga ndoa hivi siku za karibuni, na nimekuwa nikimfuatilia mara nyingi sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Ukiangalia siku 6 zilizopita kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha fulani hivi, yupo na bidada fulani hivi, yani ni mrembo sana ukimwangalia. Akaandika caption ambayo anasomeka hivi: "Marriage is not about age, it is about finding the right person." Then aka hashtag Rwanda wedding, kwamba harusi au ndoa sio swala la umri, ila issue ni kumpata mtu ambaye yani mtu sahihi. Umeona, then aka hashtag ile Rwanda wedding. Akapokea komenti fulani hivi watu wakimpongeza, lakini ndo story kubwa pia sana. Inasemekana kwamba Noela muda wa hivi karibuni atafunga ndoa, lakini haijulikani kwamba huyo mwanaume ambaye anamuoa Noela ni nani. Basi wengine washaanza kuzusha story huko kwa Rwanda kwamba huyo mwanaume huenda atakuwa ni Diamond Platnumz, kwani hata Rwanda pia mwanaume ambaye anazungumziwa sana kwamba ana date na Noela ni Diamond Platnumz. So hiyo ndo story kubwa sana. Lakini kuhusiana na issue nzima ya Noela kuja Tanzania, ukiangalia hapa ni post ambayo ina muda tu wa masaa 22 kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha fulani, yani ni masaa 22 kwa muda huu ambao nakusogezea hii story nikizungumzia siku ya leo Jumamosi tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Aliposti picha fulani akiwa amekaa kwenye nyasi fulani, then akaandika caption ambayo anasomeka hivi: "It is the possibility of having a dream come true that makes life interesting." Umeona? Lakini kupitia comment kuna mshikaji anaitwa Zala Tanzania akacomment kwamba uje Tanzania maana YouTube kimenuka, mpenzi mpya wa Diamond Platnumz kutoka Rwanda. Umeona? Lakini kitu ambacho alimjibu huyu mshikaji Noela akasema nitakuja kutembelea lakini sio kukutana na yeye, kwamba atakuja kutembea Tanzania lakini sio kukutana na Diamond Platnumz. Umeona? So ndio kitu ambacho aliweza kujibu Noela nikizungumzia usiku wa kuamkia leo. Lakini pia full story kuhusiana na issue nzima ya marriage ya Noela, kama ni kweli anaolewa itakuwaje, tutakusanua hapa tuweze kufahamu. Lakini pia nimeona peji moja kubwa tu ya umbea huko Rwanda, nao pia wameandika kwamba kama ni kweli Noela anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, basi hii ndoa yake ambayo anakuja kufunga hivi siku za karibuni kama jinsi ambavyo inadaiwa, haijulikani huyo mwanaume ni nani. Lakini hiyo siku basi, kama huyo mwanaume atakuwa ni Diamond Platnumz, basi watafungwa midomo watu wengi sana. So ndio kitu ambacho pia watu wanasubiria kumuona huyo mwanaume. Lakini issue nyingine inasemekana kwamba Noela ni mjamzito. So kila kitu kitajulikana kama kweli ni mjamzito, lakini pia kama ni ujauzito wa Diamond Platnumz, basi kila kitu kitakaa mambo wazi. Tunafahamu kwamba mshikaji ashapiga Tanzania, ashapiga Kenya, ashapiga nikizungumzia hapa hapa Tanzania, lakini pia Uganda tusisahau, alianza na Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi ndo hivyo full story kwamba yupo Rwanda kwa bidada Noela. So kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea huko ndakusanua hapa. Cha msingi subscribe kwa taarifa zaidi.